Mtazamaji popote pale ulipo, karibu sasa katika Hotmix Habari pamoja na mjadala usiku huu, tukiwa tumekuandalia taarifa mbalimbali tulizokusanyia kwa kutwa nzima ya hii leo. Jina langu ni Elikunda Materu ambaye nitakuletea habari za kitaifa, Belinda Semtandi katika habari za biashara na uchumi, Jumaidi katika habari za michezo na burudani, na hapo baadaye utakuwa na mjadala ambao utaungana naye Samson Charles. Karibu sasa tukuhabarishe katika taarifa ambazo tumekuandalia kwa siku hii ya leo. Kumbuka unaweza kuziperuzi zaidi kupitia tovuti yetu ya eatv.tv. Twende nasi. Watu zaidi ya 15 wamekamatwa kufuatia vurugu zilizoibuka baina yao na jeshi la polisi baada ya kuanza zoezi la kubomolewa kwa makazi yao katika eneo la bonde la mto Msimbazi, eneo la Jangwani jijini Dar es Salaam. Taarifa hii ya Lois Joseph inafafanua zaidi.
Vurugu zilizuka mara tu baada ya kuanza kwa zoezi la kubomoa eneo la mto Msimbazi na kulazimu jeshi la polisi kutumia mabomu ya machozi kuwatuliza wakazi wa maeneo hayo ambao walikuwa wakipinga kubomolewa kwa makazi yao, ambapo watu zaidi ya 15 wamekamatwa na polisi kufuatia fujo hizo. Agizo la kubomolewa kwa makazi hayo lilitolewa hivi karibuni na uongozi wa halmashauri ya manispaa ya Ilala kwa kuwa wanalenga kutumia eneo hilo la bonde la mto Msimbazi katika mradi wa kuhifadhi maji machafu. Hii si mara ya kwanza kwa serikali kutangaza kuwaondoa wakazi wa bonde hilo, na pia si mara ya kwanza kwa serikali kubomoa makazi yao ambayo mazingira yake ni duni sana, lakini bado wakazi wa eneo hili wana kilio kwa serikali wakidai kuwa hawana maeneo mengine wanapoweza kwenda.
Mara ya tatu kubomolewa. Kwa hiyo kwa wito wetu serikali, mimi naomba watufikirie sisi na watoto tutaenda wapi saa hizi? Hatuna ndugu, hatuna nini wala nini saa hizi na maisha haya. Kwa hivyo tubomolea sisi tutaenda wapi? Hata hatuelewi. Yaani watufikirie, watusaidie kwa sasa saa hizi sehemu ya kutupeleka tukaishi wapi hata hatujui. Watatupa msaada gani? Wao ndio tunatupia kilio chetu sisi kama wananchi.
Watoto wameenda mashuleni, wakirudi hawana pa kulala, wengine ndio wao wapo, hatuna pa kwenda, hatujapewa taarifa. Hata mkuu wa mkoa siku aliokuja hajasema chochote, hajasema chochote, na wakaenda mkuu wa mkoa akaitisha watu Kigogo, akasema zoezi rais amekataza watu wa mabondeni wasifanye nini, wasibomolewe, na kama sehemu ameingia mwekezaji basi awalipe wananchi. Sasa tunashangaa mwekezaji hapa kaingia, na mwekezaji yule yule anashangaa anatuforce ile eneo kama la kwake, anatushikilia naye tuondoke. Tunaambiwa tuondoke tuupishe mradi, wakati hapa kuna watu sisi hatujapata viwanja bado. Watu 140 wote hatujapata viwanja sisi. Na majina yetu, majina picha zipo manispaa. Na mpaka picha zingine bado tulivyopigwa picha na sisi wenyewe majumba yetu tukajipiga picha wote tunazo. Mimi kama kilio changu nilikuwa nataka kama rais nimuone ana kwa ana, rais niongee naye, ndio msaada wangu nilichokuwa tunataka. Tunataka wananchi wa hapa tukutane na rais.
Mto Msimbazi ni eneo lenye makazi duni na mara nyingi mvua zinaponyesha wakazi hawa huhama kutokana na eneo hilo kufurika maji ya mvua.
Wakati ukitafakari kuhusiana na taarifa hiyo, ni kueleze kuwa serikali imeshauriwa kuwatumia wataalamu wastaafu kutatua changamoto mbalimbali za anga na teknolojia ili kuingia sambamba kwenye ushindani wa mabadiliko ya dunia. Oliver Nyiriga anayo taarifa hii zaidi.
Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Musa Iyombe amesema Rais Dr. Magufuli ameagiza majengo hayo kukabidhiwa TBA baada ya manispaa ya Dodoma ambayo awali walisimamia na kukabidhiwa mali zote za CDA baada ya mamlaka hiyo kuvunjwa na Rais Mei 14.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ametoa majengo 438 yaliyokuwa yanamilikiwa na iliyokuwa mamlaka ya ustawishaji makao makuu CDA kwa wakala wa majengo nchini TBA kuanzia sasa ili aweze kuishi watumishi wa serikali waliohamishiwa makazi katika makao makuu ya mkoani Dodoma. Taarifa hii ya Lois Joseph inafafanua zaidi.
Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Musa Iyombe amesema Rais Dr. Magufuli ameagiza majengo hayo kukabidhiwa TBA baada ya manispaa ya Dodoma ambayo awali walisimamia na kukabidhiwa mali zote za CDA baada ya mamlaka hiyo kuvunjwa na Rais Mei 14 mwaka huu.
Ni mali zilizokuwa za CDA. Tunaanza na majengo. Majengo ambayo ni ya kibiashara, kwa mfano maduka, au ofisi, Mheshimiwa Rais ameelekeza zibaki chini ya halmashauri ya manispaa ya Dodoma. Lakini majengo yale ambayo ni ya kuishi yale ya hame na yakabidhiwe rasmi kwa wakala wa majengo Tanzania. Ndio sababu mmemwona mkurugenzi nani, Chief Executive wa TBA yuko hapa.
Kwa upande wake, mtendaji mkuu wa Wakala wa Majengo wa Serikali, Mhandisi Elias Mwakalinga, amezungumzia idadi ya majengo hayo mkoani Dodoma.
Pamoja na kwamba tuna changamoto kubwa sana, kuna backlog kubwa ya nyumba kwa ajili ya watumishi wa umma, lakini hizi nyumba karibu za kuweza kuchukua familia 400, takriban 438, then kwetu sisi imetusaidia sana kupunguza, kwa sababu hii tu peke yake ilikuwa ni sehemu ya backlog ya hiyo ambayo tunafikiria kwamba tutafanyaje mbele ya safari. Kwa hapa Dodoma TBA tulikuwa na nyumba karibu 400 ukichukua area D pamoja na kule Kisasa, ukiacha zile nyingine ambazo tuliziuza kwa wenzetu wa UDOM, lakini tunaongelea zile ambazo zilibaki kwenye himaya ya wakala wa majengo. Kwa hiyo kwa nyumba hizi sasa ukijumlisha tunaongelea nyumba zaidi ya 800.
Naye mkurugenzi wa manispaa ya Dodoma, Godwin Kunambi, amesema nyumba hizi zitasaidia kupunguza changamoto ya makazi kwa watumishi wa umma.
Niseme tu halmashauri ya manispaa Dodoma katika hili hawana masikitiko. Hawana masikitiko kwa sababu hata jana tulikaa kwa kikao cha kamati ya fedha na utawala, niwashirikisha, lakini katika na kwa nini hawana masikitiko? Kwa sababu ya lengo lenyewe ya kwamba hizi nyumba kweli Dodoma sasa inakwenda kuwa na hadhi ya jiji, lakini kubwa zaidi ni makao makuu ya nchi. Na tumeona kuna changamoto ya makazi kwa watumishi wote wa umma wanaotoka Dar es Salaam. Sasa jambo hili nao ni la heri kwa sisi sote.
Kule mkoani Manyara, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli aliagiza Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania JWTZ kujenga uzio wa kuzunguka vitalu vya kuanzia A hadi D vyenye madini ya Tanzanite katika eneo la Mererani wilayani Simanjiro mkoani Manyara ili kudhibiti uchimbaji na biashara ya madini hayo. Miriam Makala anayo taarifa hii zaidi.
Mheshimiwa Rais Magufuli ametoa agizo hilo leo katika sherehe ya ufunguzi wa barabara ya Kia Mererani iliyofanyika katika eneo la Mererani, ambapo amesema pamoja na kujenga uzio huo haraka iwezekanavyo, soko la Tanzanite litapaswa kuwa katika eneo hilo. Tanzanite yote itapita kupitia lango moja, na ameitaka Benki Kuu ya Tanzania BOT kushiriki katika ununuzi wa Tanzanite. Aidha, Rais Dr. Magufuli amevipongeza vyombo vya ulinzi na usalama kwa hatua zilizoanza kuchukuliwa kukabiliana na wizi wa madini ya Tanzanite, na ameitaka kamati inayoongozwa na Waziri wa Sheria na Katiba Profesa Palamagamba John Kabudi kuanza kufanyia kazi taarifa zilizotolewa na wananchi kuhusu uchimbaji na biashara ya madini hayo ili mchakato wa kurekebisha mikataba ufanyike. Pamoja na mambo mengine, Rais Dr. Magufuli amewaahidi wananchi wa Mererani kuwa atawapelekea gari la wagonjwa na pia atalifanyia kazi tatizo la uhaba wa maji linawakabili wananchi hao.
Ili kusudi tuzuie kwanza wizi eneo la Simanjiro la bloko kuanzia A mpaka bloko D ambalo ndio lina mali nyingi za Tanzanite. Ninaagiza jeshi la wananchi kupitia Suma JKT na wengine kusurvey, wameshamaliza, waanze kulijenga ukuta eneo lote. Watakapokuwa wanajenga ukuta, wataweka fence juu na wataweka kamera. Patakuwa na mlango mmoja ambapo patawekwa vifaa maalum. Nataka niwaeleze ukweli ndugu zangu wa Simanjiro, hata kama utameza Tanzanite itaonekana, hata kama utaivaa kwenye kiatu ionekane, ili Tanzanite yote inayochimbwa hapo serikali ipate royalty yake na mchimbaji naye akapate pesa yake.
Bakia katika hapa pa Jijini Dar es Salaam. Katika taarifa nyingine kuhusu uboreshaji wa sekta ya anga, serikali imeshauriwa kuwatumia wataalamu wastaafu kutatua changamoto mbalimbali za anga na teknolojia ili kuingia sambamba kwenye ushindani wa mabadiliko ya dunia. Oliver Nyeriga anayo taarifa hii zaidi.
Akizungumza na wataalamu wa masuala ya anga pamoja na wadau wa maendeleo katika sekta hiyo kutoka ndani na nje ya nchi waliokutana kwa muda wa siku mbili kujadili changamoto na kutoa mapendekezo ya uboreshaji wa sekta hiyo kwa serikali, mhandisi na mkuu wa shule ya anga nchini Dr. Bartholomeo Rufinjo amesema masuala ya anga yanahitaji utaalamu wa kisasa ambao kwa sehemu kubwa nchi haina wataalamu hao. Hivyo ni vyema kuunganisha nguvu za wastaafu na wafanyakazi walioko kwa sasa ili kupeana ujuzi ambao kwa baadhi ya wataalamu waliopo hawajaufikia.
Sasa serikali ikubali kwamba kwa sababu umepita mwaka muda hatukuwa na wataalamu, wataalamu waliokuwepo sasa tunasema wamepumzika. Tuwatumie hao wataalamu kuwa na utaratibu maalum kwa muda mfupi, kuwatumia hao wataalamu waweze kuingia kwenye eneo la kutufundishia wataalamu, lakini kuwe na utaratibu maalum. Wanapokuwa wakifundisha wanawaandaa hawa wanafunzi, kwa mfano hawa wataalamu kwa moja, na hivyo nchi zingine zinafanya, anaendelea pale ambapo hakuna shida ya kuendelea kufanya kazi kwenye sekta, yani kuendesha, lakini anatumika pia kufundisha.
Viwanja vyetu bado viko katika standard ambazo zinastahili kuwa na katika viwango ambavyo vitatuwezesha kutoa huduma kwa uhakika zaidi. Kwa hiyo kuna viwanja ambavyo bado havina lami, mfano Musoma, Kahama.
Kwa kimsingi ukuaji wa soko ni mdogo, na hiyo ni changamoto ya kwanza ambayo sisi tunakumbana nayo tunapofanya huduma zetu. Changamoto ya pili, kama ulivyosikia kwenye mkutano tunaongea, ni swala la uzima la uweledi wa wafanyakazi. I mean, wataalamu katika sekta ya anga ni wachache, na hiyo inatupa sisi changamoto ya kupata wataalamu wazuri wa kusimamia huduma zetu.
Kwa upande wao, wadau na watumiaji wa anga wameiomba serikali kushughulikia changamoto hizo na kutekeleza kwa wakati ili kuwavutia wawekezaji kuja kuwekeza nchini na kuchangia pato la taifa.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Angela Kairuki ameongoza waombolezaji kuaga miili ya Watanzania 13 waliokufa kwenye ajali ya gari iliyotokea walikokuwa wakitokea harusini nchini Uganda wakirejea nchini Tanzania. Oliver Nyeriga anayo taarifa hii zaidi.
Shughuli hiyo ya kuaga miili ilihudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo Waziri wa Viwanda na Biashara Mheshimiwa Charles Mwijage, Naibu Waziri wa Mambo ya Nje Susan Kolimba, Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi, Waziri wa Ofisi ya Rais anayeshughulikia jiji la Kampala Betty Kamya na viongozi kutoka sehemu mbalimbali ndani na nchi jirani. Mheshimiwa Kairuki baada ya kupokea hati ya vifo hivyo kutoka serikali ya Uganda iliyowakilishwa na Waziri wa Ofisi ya Rais anayeshughulikia jiji la Kampala Betty Kamya, amesema Watanzania wamepokea kwa mshtuko mkubwa na masikitiko makubwa taarifa ya vifo hivyo. Amesema Rais Dr. John Pombe Magufuli alitoa maelekezo ya kupokelewa kwa miili hiyo jana usiku katika uwanja wa ndege wa Julius Kambarage Nyerere na kwenda kuhifadhiwa kwenye hospitali ya jeshi ya Lugalo ili iweze kuagwa hapo na kusafirishwa kwa kutumia magari ya jeshi kwenda mkoa wa Dodoma, Arusha, Moshi na Dar es Salaam.
Tunamwomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwatia nguvu, lakini zaidi tunaendelea kuwaomba waombolezaji na wanafamilia, na kwa niaba yenu tuendelee kuwaomba waendelee kustahimili katika kipindi hiki kigumu ambapo wamepotelewa na wapendwa wao. Hatuna namna kama serikali ya kuelezea masikitiko yetu na majonzi haya, lakini tunamwomba Mwenyezi Mungu awapatie wepesi ili muweze kuvuka katika kipindi hiki kigumu kwa ustahimilivu.
Kwa upande wake, waziri wa ofisi ya rais anayeshughulikia jiji la Kampala Betty Kamya, wakati akitoa salamu za rambirambi kutoka kwa rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni, amesema pamoja na kutoa pole kwa familia, kiongozi huyo ameagiza uchunguzi wa chanzo cha ajali hiyo ufanyike kwa haraka. Naye mmoja wa abiria aliyenusurika katika ajali hiyo, Boniface Kimario, ameeleza alichokiona kwenye ajali hiyo.
Spidi ya kawaida, tumevuka daraja moja huko hiyo Masaka Road. Suddenly ikaja lori mbele, tulikuwa tunaliona ilikuwa spidi kweli, ghafla nadhani lilipasuka tairi, Kwa likaja upande wetu, kwa likatuvaa sisi pale. Mimi nilichosikia tu dereva alifanya tu ah, then kile kishindo mimi nikajikuta niko nje, nirusha kama mita 20 hivi nje.
Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni mauti, ni Torati. Lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike sana, bali mkazidi sana katika kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba tabu yenu siyo bure katika Bwana.
Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe.
Tunawapa pole wafiwa wote. Na kule nchini Kenya, mahakama ya juu nchini humo leo imetoa hukumu kamili ya maamuzi yake ya kutengua matokeo ya ushindi wa Rais Uhuru Kenyatta aliyoupata katika uchaguzi mkuu wa Agosti 8, huku ulinzi mkali ukiwa umeimarishwa nje ya mahakama hiyo kuzuia waandamanaji wanaopinga uamuzi wa mahakama. Miriam Makala anayo taarifa hii zaidi.
Hukumu hiyo iliyosomwa na majaji wakiongozwa na Jaji Mkuu wa Kenya David Maraga imesema kuwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka Kenya IEBC ilikiuka sheria na kisha tume hiyo kuchukua nafasi ya sheria. Mahakama hiyo ya juu Kenya imesema mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Kenya Wafula Chebukati anawajibika kwa kushindwa kuelezea kwa nini matokeo ya urais yalishindwa kurushwa kwa kutumia mfumo sahihi na wajibu wa tume ya IEBC. Majaji wamesema kuwa muungano wa vyama vya upinzani wa NASA umethibitisha kuwa mshindi wa urais Kenya ametangazwa kabla ya kupokelewa katika kituo cha taifa cha kuhesabia kura fomu 40,883 zote namba 34A na badala yake zilitumika fomu zisizo halali. Mahakama ya juu Kenya imesisitiza kuwa uchaguzi mkuu wa Kenya unatakiwa kufanywa kwa kuzingatia katiba na sheria za nchi na kuiagiza tume ya uchaguzi kuhakikisha kuna kuwa na uwazi katika upatikanaji wa matokeo kwa makundi yote na fomu ziweze kupatikana kwenye tovuti na kupakuliwa na mtu yeyote anayetaka kuhakiki matokeo.
Asante kwa kuendelea kutuunga mkono katika Hotmix Habari. Na sasa tukujuze zaidi kupitia Je, Wajua?
Je, wajua?
Kati ya watu milioni 815 wanaokabiliwa na njaa duniani, milioni 510 wapo bara la Asia, milioni 243 katika bara la Afrika na watu milioni 42 Latin America na Caribbean.
Je, wajua?
Na mtazamaji, sasa tuungane na Belinda Simtande katika habari za biashara na uchumi. Belinda.
Asante Elkunda Materu. Na mtazamaji, karibu katika habari zetu za biashara na uchumi. Naitwa Belinda Semtandi. Serikali imeombwa kuweka mfumo wa bei elekezi kwenye bidhaa za vyakula kama ambavyo imefanya kwenye nishati ya mafuta na umeme, ili wakulima na wazalishaji wauze bei zao kwa bei ambayo itawezesha walaji kumudu na kuzinunua. Jonanje Samuel ametuandalia taarifa hii na Basil Mbakile anaisoma.
Ombi hilo ni sehemu ya maoni kutoka kwa wafanyabiashara wa jumla na rejareja wa vyakula ambao katika mahojiano na Hotmix wamelalamikia kushuka kwa mauzo ya bidhaa zao ambazo kwa sasa zinapatikana kwa wingi. Katika maelezo yao, wafanyabiashara hao wamependekeza ombi lao hilo liende sambamba na mipango ya kuongeza uwezo wa kifedha kwa wananchi ili wawe na nguvu ya kufanya manunuzi ambayo yatachochea kukua na kustawi kwa biashara.
Serikali iliingilie kati swala hili, ipange bei ya mazao kama anavyopanga hivi bei kadhaa. Sasa kama sasa hivi mchele 700,000, unga 900,000, sasa wewe mchele utauzika kweli? Bado bei kubwa. Wale wakulima wapangiwe bei. Ili hata ukija huku naona jua uuze bei kadhaa ambao bei iko kwenye mwelekeo. Maana ni biashara huria, kila mtu anapanga anavyotaka yeye.
Kwa sababu bidhaa unapokuwa unayo alafu wateja wanakuwa ni shida, ina maana kwenye swala zima la fedha ndo kwenye tatizo. Wateja wanakuja kwa kusuasua sana, ni shida kwenye wateja, lakini bidhaa tunazo na tunakaribisha waje wateja kwa wingi ili na sisi tuweze kupata mzunguko wa kutosha.
Ni habari hiyo ya biashara na bado tunaendelea na habari hizo. United Bank for Africa Tanzania Limited UBA leo imezindua rasmi huduma kwa wateja kwa saa zote 24 kama njia ya kuhakikisha wateja wa benki hiyo wanapata huduma katika muda wa ziada ambao kimsingi ofisi zinakuwa zimefungwa. Taarifa yake Njonanje Samuel inasomwa hapa studio na Basil Mbakile.
Mkurugenzi mkuu wa benki hiyo Bwana Peter Makau amesema kuanzishwa kwa huduma hiyo kunawaondolea wateja usumbufu wa kulazimika kutembelea matawi ya benki hiyo kupata huduma na hivyo kuifanya benki hiyo kuwa miongoni mwa benki chache zinazoendeshwa kisasa hapa nchini.
Tunafungua kituo chetu cha kupeana huduma kwa customer wetu. Kituo hichi ni kinatoa huduma masaa 24 na kitaweza kusaidia wateja wetu kupata usaidizi kwa mambo yoyote shida yote wanaweza kuwa nayo kuhusu mambo yao ya benki. Kwa hivyo tuna furaha sana kwa sababu hii huduma itaboresha our services to our customers.
Meneja usimamizi wa ubora wa huduma Bi Queen Odunga ametaja namna watakavyowahudumia wateja wao kuwa ni kupitia simu za mkononi na mitandao yote ya kijamii kupitia timu ya wataalam ambao watakuwa wakipatikana muda wote usiku na mchana.
Kwa hiyo wateja wetu muwe free kutupigia muda wote kwa namba zetu mpya ambazo ni 0764 00782. Tutapatikana muda wote na email channel yetu ya kawaida ambayo tunatumia siku zote. Mtatupata pia kwenye Facebook ambapo ni UBA Tanzania. Mtatupata pia kwenye Twitter ambapo ni @UBACares na kwenye website zetu pia.
Habari hiyo inatukamilisha habari zetu za biashara na uchumi kwa siku hii ya leo. Naitwa Belinda Semtandi na kurudisha kwake Elkunda Materu.
Asante sana Belinda Semtandi. Katika bei elekezi Belinda, ni kwamba ukikosa wali basi ule ugali. Na mtazamaji, twende mapumziko, tukirejea ni michezo na burudani. Tafadhali usiende mbali.
Mtazamaji wa Hotmix, sasa ni habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Juma Idi, lakini kabla kwanza katika michezo nikwambie tu bwana John Mlaponi, muuza genge huyu, wiki iliyopita amekuwa milionea baada ya kushinda milioni 50 za Tatu Mzuka kwa shilingi 500 tu. Cha kufanya nayo mwenyewe, ingia katika draw ya Mzuka Jackpot ya wiki hii hapa uweze kujishindia milioni 70 ambazo zimetengwa. Cha kufanya, unachukua simu yako unaingia katika upande wa Airtel Money, utabonyeza namba 5 utalipia bili, kisha kwa upande wa Tigo Pesa utabonyeza namba 4 pia utalipia bili, na katika upande wa M-Pesa utabonyeza namba 4 utalipa kwa M-Pesa, kisha utaingiza namba za kampuni ambazo ni 555 111. Baada hapo utaweka kumbukumbu namba ya malipo, ndipo utakapoweka namba zako tatu za bahati ikifuatiwa na neno EATV, kama ni 1 2 3 kisha EATV. Utacheza kuanzia shilingi 500 mpaka 30,000, na kadri unavyocheza kila saa una uwezo hadi wa kujishindia hadi milioni 6 kwa kila saa ndani ya masaa 24. Cha kufanya tu wewe usichoke kucheza. Utakapoingia katika draw wiki unaweza ukapata milioni 70 Jumapili hii hapa. Simple tu. Tuanze na habari za michezo za hapa nyumbani. Katibu mkuu wa baraza la wazee wa klabu ya Yanga Ibrahim Akilimali amemtaka makamu mwenyekiti wa klabu hiyo Clement Sanga kujiuzulu kwa madai kuwa yeye ndiye chanzo cha matatizo yote yanayotokea ndani ya klabu hiyo. Huyu hapa mwanamichezo wetu Fatma Rashid ametuandalia taarifa hiyo.
Mzee Akilimali amesema wamegundua
Akizungumza na wataalamu wa masuala ya anga pamoja na wadau wa maendeleo katika sekta hiyo
uliotokea hapo jana kwa wachezaji kutohudhuria mazoezi ni njama iliyopangwa na Sanga, wakidai kuwa wachezaji hawajalipwa mishahara yao, suala ambalo sio sawa, ambapo amewataka pia wachezaji kutokusikiliza maneno ya baadhi ya viongozi ambao yanalenga kurudisha nyuma maendeleo ya klabu hiyo.
Kwa nini wamekwenda zungumza Cannavaro na amekataa kuyazungumza yale aliyozungumzwa na aliyekuwa mwenyekiti, na hatimaye asubuhi timu inagoma, na wakati huo huo anaonekana makamu mwenyekiti ambaye sasa hivi ndio bosi wa Yanga amekaa na Cannavaro, amekaa na huyu mtoto wa Zimbabwe huyu Kamusoko, wamekaa mahali hivi katika klabu yetu wakiteta. Baada ya kutoka pale, timu inasema kwamba haijapokea mshahara wa mwezi jana, hawajapata mshahara na mwezi huu hawajapata mshahara, kwa hiyo wanagoma. Kwa akili utaona kwamba hapa pana nini, hapa pana kitu. Kwa hiyo sisi kama wazee, hasa mimi nasema, mimi kama mzee Naona kwamba hapa pana njama ili Yanga ifanye vibaya, ili Yanga ifanye vibaya, umma labda umma ubadilike uje useme kwamba hayo yamefanywa vibaya safari hii kwa sababu ya fulani fulani fulani. Kama Yanga ikidrop hivi sasa, Yanga ikashindwa na mpaka ikafikia lengo labda karibu ya kutaka nini hii kushuka daraja, hivi atalaumiwa nani? Na hasara ya nani? Ya Akilimali, ya wanayanga au ya hao wanaokuwa wamepagawa? Tunakwenda vibaya. Mimi nilikuwa nasema tu kwamba niwaonye na wachezaji, si vema kugomea mazoezi, sio nidhamu. Wasigomee mazoezi. Mtu hagomei mazoezi, mtu anagomea nini? Mchezo.
Kwingineko, msafara wa waendesha baskeli kutoka mataifa mbalimbali duniani unatarajia kuondoka hapa nchini Oktoba mosi mwaka huu kuelekea nchini Afrika Kusini, wakiwa na lengo la kuimarisha afya pamoja na kusaidia wanafunzi wenye mahitaji maalum. Huyu hapa tena Spotted Fatma Rashidi ana taarifa hiyo kiundani.
Kiongozi wa msafara huo Vivian Anselim amesema mpaka sasa wameshajisajili watu 6 kutoka mataifa mbalimbali, lakini wanaendelea kupokea washiriki wengine, ambapo ameongeza kuwa katika msafara huo wanatarajia kutumia muda wa masaa 8 kwa siku, ambapo mpaka safari kukamilika watakuwa wametumia muda wa mwezi mmoja.
Lengo kabisa kama nilivyosema ni afya, lakini pia tunaifanya kama kuhamasisha jamii yetu na jamii ya nje kuweza kusaidia sana sana vijana kuweza kusaidia community zao kwa maana ya kupitia mazoezi. Lakini tunatumia kuhamasisha marafiki zetu kutoka dunia nzima kuweza kuchangisha fedha kwa ajili ya kujenga shule kule Iringa ambayo ni boarding school kwa ajili ya mabinti ambao wasiojiweza wenye ulemavu mbalimbali wa macho au miguu au kiungo chochote. Lakini tunajua shule ambazo tulizonazo nyingi hazifevi mazingira kwa watu ambao wana ulemavu. Kwa hiyo hii ni shule kidogo itakuwa ni tofauti na itakuwa na watu kutoka sehemu mbalimbali duniani kuweza kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine. Lakini sasa hatuwezi tu kukaa hapa na kutafuta hizo fedha, lazima tuionyeshe dunia na vijana hasa kwamba tunajituma na ni wakakamavu na tunafanya hivi kwa ni kitu kigumu sana, lakini tunafanya hivi ili kuweza kutoa changamoto na kuweza kupata misaada kwa watu mbalimbali, lakini pia kuionyesha serikali, sana sana serikali na jamii yetu ya vijana wa Kitanzania kwamba kabla hatujasaidiwa lazima pia tuwasaidie watu wengine ili na sisi kuweza kupata misaada. Watu wasione kama ni kupoteza muda. Sisi utaona ni mataifa mengi sana tunashiriki, ni watu ambao wana kazi zao, wana vitu vya msingi vya kufanya, lakini tunafanya kwa nia moja nzuri sana. Ndio maana nasema tunahamasisha ili kutoa hizo fikra ambazo ni pengine sio nzuri au ni mgando kidogo, ili watu kuweza kufanya mazoezi lakini sio tu kwa afya, lakini pia kuyatumia mazoezi kama njia moja ya kuhamasisha na kuisaidia jamii inayotuzunguka kila siku.